Yes, ninawashukuru sana. Mara tena nimekuja mbele zenu kwa kupitia mtandao wa Facebook ama online mahali unanitazama. Bwana akubariki sana mtazamaji wa ACFCM TV, na niseme ya kwamba ACFCM TV maana yake ni Angaza Christian Fellowship Center Ministries TV, na ni TV ya mtandaoni. Unaweza ukalike ama ukafollow na ukashare na rafiki zako pia ukawa invite, na itakuwa ya baraka sana, na Mungu akubariki sana wewe ambao umekuwa ukinifuatilia. Kuna watu nimeona kwa mtandao wamekuwa wakifuatilia mahubiri yangu, wamekuwa wa baraka sana kwa kufuatilia mahubiri yangu. Kwa hivyo ninasema kwamba kila wakati, siku zote, hautakosa watu wawili watatu wa kukusikiliza. Nimeona Mungu akiniletea watu ambao wamepatikana kupitia hii mtandao wa Facebook, na niseme ya kwamba chochote kile ambacho Mungu ukifanya ili sifa na utukufu sikamrudia. Mimi sina kitu ya kujivunia hapo, ila kurudisha sifa na shukurani kwa Mungu ambaye uniunganisha na wale watu ambao unifuatilia kwa mtandao. Leo nataka kusema hivi kwamba hatima ni kitu cha maana sana. Nataka kuongea juu ya hatima, manake nimekuja kujua kuna watu ambao wako na hatima kubwa sana, lakini hawajajielewa juu ya hatima yao. Hatima ni kitu kikubwa katika ulimwengu wa mtu wa kiroho, na hatima ndio usungumuza juu ya kesho ya mtu. Ni kitu hutokea, ni kitu ambacho kinaonyeshana kwamba wewe ni nani. Mara mingi ukiangalia wale watu hawana hatima, unakuta huyo mtu ananga vita, ana vita hata kama ameokoka, wokovu wake hauna vita. Ukiokoka wokovu kuta hata hauna vita, hauna majaribu, hauna jambo lolote unapitia gumu la kimaisha. Kama Mkristo ambaye umeokoka, ni kumaanisha kwamba kuna kasoro katika wokovu wako. Manake mtu aliye ndani ya Mungu kuna vita, na sile vita asikujangi kumaliza huyo mtu, lakini sinakujanga kumpatia nguvu, sinakujanga kumuinulia kiwango cha maisha yake, na huyo mtu hakuwangi wa kawaida. Kwa hivyo utaangalia uone hatima za watu wengine kama Yusufu. Yusufu kwa kuwa hatima yake ilikuwa kubwa, kwanza alipopeana ile ndoto kwa ndugu zake na baba yake, walimchukia, wakamwambia, wewe unaongea nini? Unamaanisha utakuja kututawala? Manake waliona kama ni kitu ya kawaida, hawakuwa wanajua ni kitu cha kiroho. Sasa wakawa maadui kwa Yusufu, manake waliona huyu mtu anaweza kuja kutukalia. Lakini Yusufu alikuwa ameongea kile kilikuwa moyoni mwake, kwamba Mungu ameniambia, nilikuwa ninafunga mikanda, tulikuwa tunafunga mikanda, nikaona mikanda yenu imeniangukia. Sasa wakawa wanapatwa na taaswishi, wakaanza kuona kwamba huyu kijana atakuja kuwa mtu mkubwa aliposema tu. Lakini wakati alikuwa hajasema, hawakuwa na shida na yeye. Wakati hakuwa amewapatia ile ndoto, hawakuwa na shida naye, walikuwa tu wanakaa naye vizuri, wanaongea vizuri. Lakini alipotoa ile habari kwamba mimi niliota hivi na hivi, ndio vita zilianza hapo, wakaanza kumuinukia. Kwa hivyo hatima ni kitu kinakujanga kutenganisha mtu na watu wa nyumbani, watu wa karibu, marafiki. Hata unakuta wewe umekuwa mtu kama uko peke yako juu ya hatima yako. Daudi alipokuwa anaenda kupigana na Goliath, alienda kupigana na Goliath Daudi, na alipokuwa ameenda chapter 17, Samueli wa kwanza. Wakaanza vita, wakaanza vita. Lakini kabla waanze vita, kuna mtu mmoja ambaye ni ndugu yake Eliabu alimwangalia Daudi akamdharau, akamuuliza, wewe umekuja kutazama vita, umeacha kondoo zile ndogo na nani? Maanake alikuwa anamjua ni mtu wa kuchunga tu kondoo. Hakuwa anajua kwamba huyo ni mtu wa kuacha legacy. Hakuwa anajua ni mtu ako na hatima kubwa. Daudi alipoona ndugu yake ni kama ako na pressure kidogo ya hasira, aligeuka akaenda kwa watu wengine, akawauliza, niambieni, atafanyiwaje mtu yule ambaye atakaye ondolea Israeli hii vita ama hii aibu? Manake pale ilikuwa ni aibu kuona Israeli wanapigwa vita na Wafilisti na wanatukanwa na Goliath. Manake Goliath alikuwa anawatukana Waisraeli na ikawa si jambo nzuri. Manake Israeli tunajua ni nchi ambao inakuanga na mkono wa Mungu, ni watu ambao Mungu alikuwa amepeleka upendeleo wake pale. Sasa ikawa Daudi alipoambiwa kwamba mfalme amepeana zawadi kwa yule mtu atakaye mumaliza yule Mfilisti, Daudi alienda kwa mfalme Saul, akapelekwa na Eliab, akapelekwa na Abneri, akamwambia huyu kijana anasema namna hivi na hivi. Ndipo Saul akamuuliza Daudi, wewe ni kijana mdogo tu na ule ni jitu la mtu. Manake Goliath alikuwa ni mtu kubwa, hakuwa mtu hivi hivi, alikuwa mtu mwenye nguvu. Saul akamuuliza Daudi, sasa wewe ni kijana mdogo tu, utawezaje kumwangamiza ule ambaye ametishia jeshi la Israeli? Daudi kwa kuwa alikuwa na ujasiri na alikuwa ameshafanya tu mambo akiwa kule msituni, akamwambia Saul kwamba iko hivi, mimi huchunga kondoo za baba yangu, na wakati mmoja nikiwa kule msituni niliwahi tokewa na dubu, niliwahi tokewa na simba, nikaua dubu na nikaua simba. Daudi anaongea sasa na mfalme mwenyewe macho kwa macho, akamwambia niliua dubu, niliua simba na hata Goliath nitaua. Na ndivyo mfalme akamwambia, sasa kama ni lazima utaenda vitani, kama sio ile tu kusema tu kwa mdomo, tutakuvalisha nguo zile za jeshi letu la Israeli uende nazo vitani. Na ndiyo Daudi akachukua ile maguo magwanda akavalishwa ya kijeshi. Alipovalishwa yale manguo, maandiko inasema akajaribu kuenda, akajaribu kuenda, haikuwezekana. Akarudi akamwambia mfalme, mimi sijazoea hizi manguo, wache nikasitue niende vile nimezoea. Akaenda akasivua zile manguo na akachukua kombeo lake na mawe tano laini, akashuka kwa mto akachukua mawe tano laini na akaenda na hiyo mawe. Na maandiko inasema alipoenda, Goliathi alikuwa pande ile ingine. Sasa Goliathi alikuwa pande ile na Daudi ako pande hii, na jeshi la Israeli wote, Israeli wako pande hii, Wafilisti wako ng'ambo ile. Sasa wote wanatishiana na ile maneno. Huyu akamwambia kuja leo chakula cha ndege watakula wewe. Ule naye akamwambia umenikujia na upanga na mikuki, mimi nimekukujia na jina la Yesu. Wakatishiana kwanza, ili kwamba wakaweze kushikamana wapigane vita. Na walipokuwa wamefika mwisho sasa, hasira, kila mtu amepandwa na hasira. Daudi akaingiza mawe yake kwa kombeo moja. Ile jiwe la kwanza alichukua. Nataka uelewe hivi kwamba ile jiwe la kwanza tu aliweka kwa kombeo akalitupa.
Kuelekea kwa Goliathi, na ndio ilienda kupiga utosi wake, ikapita na macho yake yote, ikapita, akaangua kifundifundi. Na kifundifundi ni saidi ya mbele. Mtazamaji wangu hapo ulipo, ni saidi ya mbele. Mtu akianguka kifundifundi ni kumaanisha ameanguka na mbele. Alipoanguka na mbele, manake ukianguka na mbele ni kumaanisha ya kwamba umeshinda na ushindi wa Mungu. Hiyo wakati ilikuwa hivyo. Ikasemekana Daudi ameshinda na uweza wa Mungu kwa kuwa ameanguka Goliathi kifundifundi. Ndio Israeli walishangilia, wakakata majani, wakakata matawi, wakaenda wakishangilia, wakasema Goliathi amekufa na amekufia kwa mikono ya Daudi. Manake Daudi alienda akakata, akachukua ule upanga wa Goliathi, akakata shingo, akatoanisha kichwa na mwili, akaenda kwa mfalme akiubeba kichwa cha Goliathi. Nataka utazame jambo hili. Mfalme Saul akiwa kwa ofisi yake akaona ameingia Daudi na kichwa cha Goliathi. Akashangaa sana, manake aliangalia akaona hii macho ni ya Goliathi, hii masikio ni ya Goliathi, hii mapua ni ya Goliathi. Akasema huyu kabisa ni Goliathi huyu. Daudi akamwambia ya kwamba huyu jitu tumemalizana. Ndio watu wakatema mate, wakakata matawi mengi sana, wakatembea nayo, wakaimba kwa barabara, wakasema Daudi ameua maelfu 10 yake na Saul ameua 1,000 yake. Ametoka vita kwa Goliathi, ameingia tena vita kwa Saul. Nataka uone hatima vile unakuanga na vita. Hatima inakuanga na vita. Manake huyu ametoka kupigana na Goliathi, tena kumaliza anakuja kupigana na Saul, kwa kuwa hatima yake ni kubwa. Kwa hivyo wakati ambapo uko na hatima lazima kukuwa na vita. Lazima kukuwa na watu wanakuoppose. Opposers wanaitanga kwa Kizungu oppose, wanakuoppose ama wanakataana na wewe. Manake hatima yako ni kubwa. Mtazamaji wangu, Bwana akubariki sana. Na kuombea hatima yako ilindwe na Mungu. Na kuombea uweze kujua maana ya hatima ni nini. Na kuombea uweze kusimamia hatima yako, kuitetea. Na kuombea uweze kupata neema ya kutunza hatima yako na uende mbali katika jina la Yesu. Kwa hivyo ukae ukijua ya kwamba hatima yako, ile platform ulio nayo ya kutengeneza ya hatima, ndio itakuja kukaliwa na watu wengine, wale wako nyuma yako, wale vizazi watakuja baada yako, wale watakuja nyuma yako. Ile platform unatengeneza ndio watakuja kukalia ile ambao saa hii unatengeneza. Kama mtu amekuwa hatima yake ni tu imeibiwa na shetani, unakuta ameharibia watu wengi wale wako nyuma yake. Manake wanakujaga kuanza zero. Wanakuja wanaanza zero. Manake hakuna kitu aliacha cha hatima iliyo na mkono wa Mungu. Kwa hivyo Bwana akubariki, Bwana akutende mema. Nataka nikunenee baraka hapo ulipo, nitende kitu juu ya hatima yako, msikilizaji wangu. Hizo dakika nimeongea chache. Bwana akakubariki, Bwana akakupe matumaini, Bwana akatende jambo juu ya maisha yako. Hapo unanitazama. Asanteni sana wale ambao mnazidi kutazama SFCM TV. Bwana akawabariki sana, na una like na una share na watu wengine, ili na watu wengine wakaweze kupata ujumbe, wakaweze kufanikiwa kupitia mitandao, na itakuwa ya baraka sana. Kwa hivyo ubarikiwe sana na Mungu akuinulie kiwango chako cha imani. Na pia hatima utaka imani sana. Usijilinganishe na watu, usijilinganishe na kitu yoyote, na Bwana atakubariki sana. Inua mikono yako hapo ulipo. Baba, ni asante na bariki huyo mtazamaji mahali aliko. Bariki Bwana na umuinue, mpe kila anahitaji. Kutoka saa hii na kuendelea, nimekabidhi mikononi mwako. Nimeutenganisha na magonjwa, nimemtenganisha na kila kitu ya kuiba hatima yake. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watoto hawa ni wako Bwana, nimewapeana mikononi mwako. Enda ukawachunge, enda ukawalinde Bwana.
Peana ulinzi kwa kila anayenitazama katika jina la Yesu Kristo. Nimenena ushindi, nimenena baraka, nimenena kibali, nimenena neema, nimenena kuendelea katika jina la Yesu. Hakuna laana, hakuna uchawi, hakuna ushirikina, hakuna kitu yote itawamaliza hata mwezi wa 11 na mwezi wa 12 katika jina la Yesu Kristo. Naombea nimebariki. Sema neema, neema ya Bwana Yesu. May the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Shalom, shalom. Bwana wabariki sana. Asanteni sana.